Hata usiposema amina, naongea na wewe.
Amen.
Kuna vitu mmeshiriki na mmejua kushiriki, hamjajua kujitenga navyo. Si naongea na mtu anayeelewa hapa? Mmejua kushiriki hivyo vitu, hamjajua kujitenga navyo baada ya kushiriki.
Amen.
Nini kimetokea? Unajisi na ugumu wa maisha umetembea kwenye maisha yenu.
Amen.
Na kwa wakati huo unakuwa una amri. Wazee ndio wanaongea, wakubwa, wazazi. Njoo, njoo. Mara unashangaa, muda mwingine uende unashangaa mkubwa wako kagusa, na wewe umegusa, na wewe wanachukua ule udongo. Alafu kawaangalie wanavyorusha, huwa hawarushi, huwa wanageuza spidi. Maanake udongo wako ndio ukaguse marehemu totally. Maanake jasho yako, mikono yako, nguvu ya mikono, kila kitu kimegusana na marehemu. Kivuli chako na jasho yako kipo juu ya nani? Kwa hiyo wewe na marehemu mnajuana. Kwa cha kwanza kule alikoenda wakisema kamlete mwingine, anayefuata nani? Hakuwezi kuitikia, ile ni wewe. Amen. Kwa hiyo unatakiwa upate ibada maalum ambayo inakutenganisha na marehemu wote uliowagusa, marehemu wote wanaokujua, marehemu wote ambao umejiambatanisha nao. Wengi mmejiunganisha na madhabahu za ajabu. Mambo yanakufa, yaache kufa kwa idadi ya marehemu waliokuwa wengi. Wengi umejiunga nao, mikono yako mingi iko kaburini. Amen. Mikono ya watu mingi ipo kaburini. Au hiyo ifanye biashara, hiyo imiliki mamilioni. Hakuna. Mpaka upate maombi maalum. Anaongea na watu wenye imani hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Itikiaga nijue sio wewe.
Amen.
Umezubaa kabisa, leo kabisa nimemgusa fulani. Changamkaga. Amen.
Amen.
Halo.
Amen.
Hebu rudia, kuna misamiati mingi kwenye huo mstari.
Mstari wa 13.
Ndio.
Anasema, mtu ambaye yeyote agusaye maiti ya mtu aliyekufa
akigusa maiti ya mtu aliyekufa
asijitakase, yuatia unajisi maskani ya Bwana.
Kama hajajitakasa. Hello.
Amen.
Anasema asijitakase, maana yake kama hajajitakasa. Ni Kiswahili tunaomba kilivyoandikwa. Kama asipojitakasa, basi ametia unajisi maskani ya Bwana.
Amen. Amen.
Sasa maskani ya Bwana ni vitu viwili. Maskani ya Bwana ni hekalu kama kanisa, yaani ibada.
Amen.
Lakini maskani ya Bwana, jamani, ni mambo ya rohoni.
Amen.
Kuanzia hapo rohoni kwako kumekuwa najisi.
Amen.
Kwa sababu tunapokuja kanisani tunashughulikia rohoni. Na hiyo rohoni unayo wewe. Kwa hiyo moja kwa moja sio kanisa jengo, maanake maskani ya Bwana moyoni mwako, rohoni mwako, kwenye nafsi yako, kwenye dhamiri yako kumetiwa unajisi.
Amen.
Na Biblia inasema baraka zote zinaanzia wapi? Rohoni. Kwa hiyo uchafu unaanzia wapi? Ukianza pale unaingia moja kwa moja wapi? Rohoni. Unakuwa najisi. Hello.
Amen.
Changamkaka, halo.
Amen.
Huyu mtu anakuwa ametia unajisi maskani ya Bwana. Maanake masuala ya rohoni yote umeyachafua. Baraka yote umechafua. Ile Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu kwa sura yake akatawale, ile kusudi la Bwana la kutawala limechafuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitie huruma kama uko msibani, changamka.
Amen.
Kigeukize jirani mwambie changamka. Ili neno ni la kwako, sio lako. Akutikisikize mwambie changamka. Ili neno sio lako, ni la kwangu mimi. Kwa huna sababu ya kununa. Changamka tu.
Ndio maana nimesema mwaka huu tunatakiwa tubatize watu wengi, mko najisi.
Amen.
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 Wewe unajua kabisa ulivyokuwa mbishi. Alafu siku moja nilikuwa naangalia mtandaoni wanabatiza watu, nikasema Mungu turehemu, Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Nikasema mikononi mwako naliweka kanisa lako.
Amen.
Mtu anabatiza. Mtu ametoka pale. Ehe. Anaulizwa mbatizwaji, unaitwa nani? Jacqueline. Jacqueline nani? Kwa ina maana wamejuana hapo hapo. Wakati mtu wa majini anatakiwa atoke ng'ambo.
Amen.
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 Ehe. Unaitwa nani? Jacqueline. Muda huo unajua kwenye issue ya kubatiza mapepo anaweza kaongea. Inaweza yakawadanganya sasa.
Amen.
Akasema haya, Jacqueline, tunakubatiza kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Pwa. Eti ndio amemaliza nini? Wakati ubatizo unatakiwa mtu aende mara ngapi? Inatakiwa mtu aende na ahakikishe tumiguu hatuelei kimgongo wala nini.
Amen.
Inatakiwa aende maana kwa ajili ya kuvuta pumzi. Nina ofu. Aha. Yuangama anataja jina fulani fulani na kubatiza siku ya leo. Unazungumza maneno fulani na vua matatizo, magonjwa, kuna kitu. Yaani unatakiwa tu unabatiza kwa ajili gani?
Amen.
Leo maskini, leo magonjwa, leo mauti, leo nini, leo nini, leo nini. Leo una kwa ubatizo huu. Kwa hiyo kuanzia leo na kubatiza kwa jina la Mungu Baba. Bwana inuka. Bwana. Mara tatu.
Amen.
Lazima ubatizwe kwa jina la Mungu Baba. Atoke avute pumzi, anahisi kabisa dunia isiyo yake tena. Kwa jina la Mungu Baba anainuka, na la Mwana anainuka, na la Mtakatifu. Ndio utasikia ni mipepo imeanza. Unanitania. Usiombe na nabatiza mimi. Unanitania nampa kichwa kwanza na kuzika vizuri wewe. Wewe subiri. Ajifanye yamelipuka. Haleluya. Wewe kajifanya yamelipuka. Utuonee mimi. Katuone. Mtu mwenye bwana. Hey. Wewe. Na hapa kichwa. Tunatoka na kubatiza upya. Amen. Mtu lazima abatizwe mara ngapi? Anamaliza, anamweka kwenye maji, anamwondoa mara moja safari. Hey. Batizo moja. Hata anza tu kubatiza kwa Mwana na Roho Mtakatifu. Ameshamaliza yote akiwa nje. Kwa anakuja tu anamalizia kwenye maji anamuondoa. Maji yametajwa nje. Nikasema kwa ubatizo wengine anabatiza tumiguu kule tumeelea. Kichwa yaani hapo wamebadilishana. Zamisha kichwa. Aha, saizi miguu iko kwenye maji. Haya. Ukimzamisha dhambi zinaenda kwenye miguu. Anapoinuka kichwa kiko juu. Lakini huyu mtu akizamishwa juu, kwa sababu anatakiwa aweke hapa na kanyaga miguu yake. Nikikukamata kwenye maji tu, nikikuinua mpaka unahisi kweli kwako. Yaani muda ambao eti mtu anaambia kabisa anamwandaa na kubatiza kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.